Mambo vipi mdau wa soka? Mambo ni barabara kabisa. Baada ya dabi ya Kariakoo, wekundu wa Msimbazi wakakubali kuchukua hamsa na Young Africa wakaondoka na alama tatu, huku wakikwea kwenye nafasi ya kwanza ya NBC Premier League kwa msimu 2023 2024. Simba amepoteza mchezo mmoja dhidi ya Young Africa na Young Africa amepoteza mchezo mmoja dhidi ya Ihefu. Yanga walipoteza ugenini kwa magoli 2-1 Mbarali Highland Estate. Mzee wa Kalio Oscar Oscar kupitia Oscar Oscar Media anasema ilibidi Simba afungwe goli 7. Ni maneno ambayo unaweza kusema baada ya Simba kukandwa goli 5-1 na watani zao wa jadi Young Africa katika mwendelezo wa ligi kuu ya NBC. Angalia namna ile intensity ya wachezaji wa Young Africa siku ya jana ilivyokuwa juu kwa dakika zote 90, na hii inakuonyesha kuwa Young Africa ina kikosi kipana ambacho kina uwiano mzuri wa umri. Simba kile kizazi cha misimu cha kina Aishi Salum Manula, Shomari Kapombe, Clatous Chota Chama na wengine tayari kimefikia muda wake, hivyo wanapaswa kuifanyia mabadiliko timu yao kama wanataka kushindana na Young Africa pamoja na kufanya vizuri kimataifa. Defense ya Simba ilikuwa hovyo sana. Kama Young Africa wangekuwa makini, basi jana Simba angetakiwa kufungwa goli 7 pale Lupaso kwa Mkapa, baada ya pia kupotezwa kwa nafasi moja ya wazi kwa Kennedy Msonda kwenye kipindi cha kwanza, lakini pia Pacome Zouzoua alipoteza nafasi ya wazi, alikosa utulivu ndani ya boksi, baadaye akaja akapewa mkwaju wa penati na akaweka kwenye nyavu na kutamatisha ile scoreboard ikasoma goli 5-1. Hivyo basi kwa takwimu za Oscar Oscar, yeye anaona kwamba Simba wamezidiwa na Young Africa kwa kila kitu, quality ya wachezaji, umri wa wachezaji ambao wanamilikiwa na kikosi cha Young Africa, lakini pia umri wa wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Simba huwezi kuwafananisha na Yanga. Mfano ni mdogo tu, ukimchukua Clatous Chota Chama na Stephen Ki Aziz, umri wao ni tofauti. Pacome Zouzoua umri wake ni tofauti na Mzamiru Yassin, lakini pia na wachezaji ambao wanaunda first 11 ya kikosi cha Simba na first 11 ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Ndio sababu pekee ambayo ilipelekea jana wakachukua hamsa, lakini yeye anaamini kabisa kwamba jana walipaswa kula 7 wiki Jumatatu hadi Jumapili. Je, nini maoni yako wewe kama mdau wa soka la Tanzania? Asante na bye bye.